Mbogi walikuwa against mimi. Na hata hiyo mbogi sijui nikaambia hadi wewe kuna vile walikutafuta na ajui location, ajui unastay wapi, unaona?
Oh. Eh, bro, mbona unaanza kunishtua kidogo bro?
Ah, yani ukweli bro, hadi unajua si ati
So ngoja nikuulize.
Hasira bro, hasira za nini?
Mwanaume unajaribu kuongeleshwa na mwanaume unataka ubembelezwe.
Azi, unajua kukasirika hiyo design sio fresh. Unaelewa? Sio vizuri kukasirika hiyo design. Bro, ukikasirika ileti shangwe.
Bro, hata niachilie sasa nasikia mpige mtu. Wa yo buda. Buda utanitambua.
Ah, cheki bro. Bro, sasa kunitambua nini tena bro?
Buda utanitambua. Wacha ujinga ba. Ah, acha ufala ba.
Kukutambua kivipi tena?
Wa hata usinifuate. Peleke hizo shit zake huko.
Kutambua tena nini bro?
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi ambayo wanafanya ni amazing sana. Ni kazi ambayo nimekuja hapa kuwaburudisha kama kawaida, kama kia yani, unajua. Na nilivyowaahidi ni kuwa lazima nifuatilie story nione vile inakuwa, tuone itafika sehemu gani, unaona. So kuna story fulani ambayo nimekuwa nikifuatilia sana, na kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Papichulo. Papichulo hakuwa anajua hii story vizuri because tulikuwa tumeanzia na Papacita. Papacita ndio hivyo akawa na mpenzi wake ambaye anaitwa Sharon. Sharon akampata na messages, kumbe hizo messages za mpenzi wa nani? Mpenzi wa Papichulo. So Papichulo tulipomkutanisha akawa kama ni mtu ambaye ni mbogo sana, unaona? Lakini at least leo tumepatana tena mara ya pili akiwa ametulia na hasira kama zile ambazo alikuwa nazo kitambo. Na bado kama hujawatch hizo video zingine za hizo episodes, unajua hii kama nitai-upload itakuwa episode 7, unaelewa? So kama hujawatch utaenda pale uangalie tafadhali, pia make sure umesubscribe angalau tuzidi kupanda kwa pamoja. Mambo vipi bro?
Poa poa bro, niko poa kabisa.
Uko good? Leo naona una hasira, umetulia kabisa.
Eh, saa zingine inabidi labda wacheza chini kwa ya normal situation like
Naomba tu ongee sauti ya juu kidogo brother, ndio angalau tukusikie.
wenyewe nasema ona maisha saa zingine pia inabidi tu watulia, unaenda zero kitu kaa hiyo sasa, unaona eh, so ndio hiyo
Yeah. Najua ni vitu vingi sana viko akilini mwako, ni vitu vingi sana vilipita akilini mwako ile siku tukipatana, na siwezi kublame because ulikuwa na hasira sana pia. Hiyo ni hali ya maisha na kila binadamu akikosewa anakuwa na hasira sana. But pia I have to blame you because pia bro, unajua hasira pia ni hasara, vile nilikuwa nawaambia last time. Unaona mlikuwa mnafurutana, mnafunjana, unaona sio vizuri bro.
yenyewe. So umejua manzee, man, saa zingine kawe ni mwanaume alafu usikie mwanaume mwenzako, si hata mwanaume mwenzako, boy ushaamini for long, mabeshte mshafanya nao vitu mingi, anakula demu wako, unaona. Saa zingine hasira hadi unapanda, si ati unataka ipande, lakini ni ile tu yani kuchukulia hiyo story, yani uchukulie ukae tu kwa hiyo situation uone yenyewe haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Saa zingine si unapanda.
Yeah, sure. Nakumbuka vizuri kitu ambacho kilikukasirisha ni ile anakuambia yani si ndo alinipa, you see? So nakumbuka, najua.
Hadi anasema si hadi demu yangu ndo alipanua mguu yake, so unaona story kaa hizo manzee.
Yeah bro, manze. Yeah, naelewa. So nikuulize bro, mshaongea na Belinda ama okay, umeongea na Belinda mpenzi wako ama?
Au Belinda, by the way, Belinda kuna time nilikuwa okay, mimi umejua sina shida naye.
Okay, nikuulize kidogo tu tafadhali, nikuulize tena vizuri. Ile siku mkitoka kule maybe ukienda nyumbani uliongea na Belinda?
Ah, ile siku umejua vile nilitoka kabla niko na hasira zile, so kwenda hivi nikampigia kwa na pick calls. So hapo nikajua nikaa yenyewe maybe Sharon alimwambia story ama mtu mwingine alimwambia, so hadi hatukuonana hiyo siku, so hatukuongea
So hamjapatana naye kabisa kabisa yani?
kabisa kabisa. Nishajaribu kumcall mara kadhaa, hapick call zangu, na unfortunately hadi amepin location ingine, so hadi sijamcheki bado.
Oh, so hamkuwa mnaishi pamoja?
Ah, hatukuwa like tulikuwa naishi ni ile tu hali ya unaona mtu anakaa una stay for a week, yeah.
Oh.
But tulikuwa naishi hivyo pamoja sana.
Oh, I get you bro.
Yeah.
So unajua wakati mwingine naelewa ndio hivyo maisha yanavyokuwa wakati mwingine kwenye mahusiano.
Yeah.
Yeah, so wewe mwenyewe umetake step gani? Do you still need her in your life maybe? Huyo Belinda.
Actually, Belinda, we have some memories with her. Tushapitia a lot, tushafanya mingi naye. So one mistake haiwezi fanya ni forget, ni erase everything tushafanya naye, tushapitia.
Yeah.
I know she's also a human being and maybe it was a mistake. That's why even saizi anani avoid, she can't even face me because anaona yenyewe alifanya mistake, anaonekana alinidisappoint. So maybe with the time, if she asks forgiveness, then yeah.
Okay, nikuulize, do you think Sharon alifanya kitu kizuri kukuambia ukweli, kutaka kujulisha kila kitu ujue kweli mpenzi wako alifanyiwa hivyo, ali have sex na mpenzi wake pia, ama una
Actually at first mi sikuwa naona Sharon alifanya kitu poa, but when nilienda nikakaa chini after zile hasira, nikaona yenyewe Sharon pia alifanya kitu ingine ya maana sana juu alitake ile step, ile the hardest step ya kuniambia ukweli na kuniambia ukweli mbele ya cam, and at least hata nikiwa disappointed, but najua yenyewe something is not happening like kwa maisha yangu, unaona. So yeah, aliniambia what's right and I really thank her.
Yeah, so at least you have known the truth na at least unajua, ukijua mambo yako hivi hivi na hivi ndio unajua kabisa vile unajilinda, because that's why I was even trying to tell you, oh, unajua hapa ni kusaidiana, because mimi inafanya loyalty test kujua hivi ni kweli mko sawa kwenye mahusiano. Unajua hiyo time nikikuelezea ni kama ulikuwa unachukua muda mrefu sana kuelewa, mpaka watu wengine sasa mafans wananiambia, "Oh, Lamonike maze, today you failed me because it's like you are not explaining well to this person." Na wengine wanasema, "Oh, Lamonike, this person is not understanding you see." So ilikuwa kama wewe ndio unanielewa vizuri nilipokuwa nakuelezea. Pia siwezi kublame because huko unajua mambo yote kuhusu na loyalty test, ni kweli.
And yeah.
Na nikuulize sasa, mmeongea na nani? Mmeongea na Sharon?
Sharon, yeah, Sharon tushaongea naye but
Nini mliongea? Mliongea juu ya nini?
okay, actually Sharon personally mi nilimwambia thanks manze kwa kunisaidia, kwa kuniambia ukweli, kwa kuni, yeah, as in actually hizo tu. Then ye pia aliniambia yenyewe maisha ni kusaidiana, nilifanya hivyo kukusaidia, and hiyo ndio tushaongea most about then, na hizo zingine ni tu kawaida tu.
Lakini si unaona sasa ulikuwa unataka kumchapa bro, unataka kuchapa mwanamke mwingine ambaye hana hata makosa kabisa.
Manze hadi mi naona yenyewe ningefanya blunder, lakini maisha kwa hivyo, hasira zikipanda hujuangi nani mzuri nani mbaya. Ya wewe unaona yenyewe kila mtu ni mbaya, unaonanga tu kila mtu amekufail kwa maisha, so ndo maisha bro, ukikasirika.
Yeah, naelewa. Unajua maisha pia lazima kukasirika, lakini pia ni tujifunze kupunguza hasira, unaelewa?
Yeah.
Yeah. So una mpango gani kati yako na Belinda? Belinda, what if sasa umpate Belinda akuja katika maisha yako, maybe nikimpigia simu akubali mkae pamoja. For example amekuja sahi sahi hapo, utaweza mwambia nini?
Mi nataka confess, yeye akuje kwangu aniambie yenyewe nilifanya mistake.
Yeah.
Confess tu, kujua tu ukweli. Okay, ukweli nishajua, hiyo ni kitu nishajua, but sa confess haja confess, hajasema yenyewe hii kitu nilifanya na nilifanya, alikuwa anafanya mbona vile Papacita aliniambia huko, sijui walikuwa wametei, so hawakuwa normal. So yeah, yeye pia kuja niambie yenyewe ilikuwa juu ya hizo stuff, ama aniambie yenyewe nilifanya hivi juu ilikuwa blunder nini nini nini. Yeah, akiji explain nitasikia vile.
By the way, yeah. Okay, unajua kuna swali sijakuulizia mambo na Sharon. Okay, nimekuulizia mambo na Sharon, nimekuulizia mambo na Belinda. So nakuuliza. Okay, sasa okay, najua nimekuulizia Sharon, maybe nilikuwa nafikiria utaanza kunielezea mambo na Papacita pia. Lakini hujanielezea chochote kuhusu Baba Sita. Sasa Papacita I mean. So Papacita umeongea naye, mbona unakuwa kama hutaki kumuongelelea sana?
Papacita manze, unaona hiyo day tukitoka after hiyo scene, vitu zika happen nini nini, unajua yeye alitoka before si tutoke, unaona.
Yeah.
So mi kwenda jioni kufika kejani na nasikia Papacita alikuja na mbogi ingine fulani, alikuwa anitafuta hiyo sijui saa 2 usiku huko na kwa ya usiku man.
Saa 2 ya usiku bro. Mbogi gani hiyo? Mbogi ya nini? Kukutafuta kivipi yani?
So umejua kunitafuta, so alikuja na mbogi which hiyo mbogi pia mi hutambua hiyo mbogi juu umejua Papacita tushakuwa nayo, mbogi yangu ni mbogi yake, unaona. So nikaa yeye alienda akakoroga hao mambogi, Akaambia story opposite. So nikaa Mbogi walikuwa against mimi. Na hata hiyo Mbogi sijui nikaambia hadi wewe kuna vile walikutafuta na ajui location, ajui unastay wapi, unaona?
Oh. Hey, bro, mbona unaanza kunishtua kidogo bro?
Ah, yani ukweli bro, hadi unajua si ati
So ngoja nikuulize. So unasema hiyo mbogi ilikuwa inakutafuta wewe na unanitafuta mimi.
inakutafuta kwanza.
Sasa okay, ilikuwa inatafuta mimi kwa nini na mimi hawatujuani na
Ati vile nasikia, but then niliuliza Sharon, mbona Papacita na anatembea na Mbogi na anatafuta hadi ule msee anapiga loyalty? Akaniambia huyu msee alipiga loyalty, Papacita na claim huo msee ndiye alimwanika, sijui huo msee ndiye alifanya stori zote zikajulikana juu ya loyaltyTest, kasi yeye hizi stori zote hizi ma heartbreak, juu nasikia hadi Sharon amempea heartbreak.
Eh.
So unajua anasema hizi stori zote ni wewe umeleta.
Wow.
So ana tu
Wanangu wa Nairobi bwana, hebu nikaribisheni, nasikia kama ni kubaya huku. So bro, unajua sasa umeanza kunishtua. Unajua umekuwa unaongea vizuri, sasa ukifika sehemu ya kuniambia ati kuna mbogi natafutiwa mbogi, lakini mimi sasa ina makosa gani kuwafanyia loyaltyTest? Because ye mwenyewe ndo ana makosa. Angekuwa loyal, mimi mwenyewe hakuna sehemu ambayo tungechukuana na yeye because angekuwa loyal ningemwambia congratulations because ni kitu ambacho kizuri. But sasa kufika sehemu ya kuanza kunitafutia mbogi mimi sio vizuri. So in short, yani wanatakaje?
Bro, unajua yenyewe Papacita pia umejua Papacita shako beshte yangu, ye ni G, unaona. Na najua vitu yeye hufanya akikasirika. Hiyo nayo ni ukweli. So alafu hiyo Mbogi pia ni Mbogi najua anatambua sana. So umejua hadi nile mi saa zingine wamekanyagia juu anajua ah, Chulo anajuana na yeye, lakini so umejua wewe ni ile Mbogi hakujui. So umejua ukipita mtaa nini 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 manze, just be careful juu si ati nakwambia kwa ubaya, lakini huyo kijana ukwangana zake, huyo kijana kwangi fiti sana juu ya hizo story. So wewe pia
No, sasa mimi okay.
ukuwe tu fiti man.
Okay, I'll report this, maybe nitaweza report hii kwa police station, lakini pia uzuri Mwenyezi Mungu mi mazee watu wa Nairobi mazee, Nairobi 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 nakuja hivi karibuni. Kilifi itabidi nisame kidogo because hapa nimepiga kazi ya kutosha, na mimi mwenyewe sitaki nikosanishe watu, na mimi bro, mimi hata kama naenda Nairobi nitarudi bado nitafuatilia hiyo story, hata kama ni mbogi bado wanazungumzia mbogi, I don't care about the mbogis, unaona, mimi nitakuja, lakini hiyo kitu vile umeniambia I must report it maze, because pia kila mtu, kila binadamu anahitaji kuishi, unajua.
Wenye
Yeah, sipendangi kuchukulia vitu simple simple hivyo. Maybe vile umeniambia hivyo, mimi nitaenda niripoti huko polisi, ni wataarifu vile ni wataarifu venye iko, angalau wakuwe very aware bro. Alafu pia Papacita sasa hivi mnaongea naye?
zizi manze, Kenya huyo kijana alifanya as long as najaribu juu chini nimsamee, nimforgive, nimfanye nini, but ni ngumu sana man. Alafu hiyo story na Mbogi tena nikisikia, so
Okay.
hakuna vile naweza bonga naye saizi but
Mimi sasa itabidi nichukue sheria tena, bado nitamtafuta huyo Papichulo, Papacita huyo. Lakini sasa tatizo mimi naenda nasafiri, so sijui itakuwaje, lakini I'll make sure nimempigia simu nimwambie mambo na mbogi because I have his number because nilichukua kwa Sharon. Nitampigia simu nimwambie hivi na hivi na hivi, atulie because pia hasira hasara bro, unaelewa?
wenyewe
Yeah. So mimi kama ananitafutia mbogi mwambie anisamehe. Mimi mwenyewe sipendi kutishiwa bro. Unaona? Sio vizuri. Anyway, sasa bro, vile tumeelezana, vile tumefika hapo sasa ndo hivyo. Na nashukuru sana because umekuja, tumepiga story, kila kitu tumeelezana, na umesema bado uko ready kumsamehe, si ni kweli?
Kweli kweli kweli.
Yeah, so bro, we tu enda tu nitaongelesha huyo Papichulo, not Papichulo, anaitwa nani?
Papacita
Papacita. Unajua majina yenu yanakaribia kufanana, Papacita.
anye
Nitamuongelesha kwa simu, alafu tuone vile itakuwa sawa bro.
yenyewe
Yeah, mazee, pia ni vizuri nitatafuta huyo demu wako huyo Belinda nimpigie simu tuongee kwa simu, lakini sijui kama itakuwaje, but I'll try my best nirudi huku Kilifi kwa ajili yenu wenyewe because ni me I always say ni vizuri nifanye follow up, nifike mpaka sehemu ambayo naona kabisa kila kitu kiko solved, kishakuwa solved. Sitaki kuachia watu njiani mambo mengi ambao wanaenda kusumbuana nini nini, unacheki.
Yeah, maybe pia unaweza saidia juu saizi unajua hatuko together na before ukuje tulikuwa together, so maybe pia ukifix hii story turudiane, umesaidia, yeah, utakuwa umesaidiana pia tena juu.
Yeah, I'll try my best, bro. I'll try my best, bro. Yeah, sure. Mazi, asante sana kwa muda wako, man.
Yenyewe.
Nimebambika sana kupiga story na wewe ukiwa sasa you Papichulo, Papichulo. Unajua kuna wale watu ambao wanaweza kublame, walikublame. Mbona ana hasira hivyo? Yeah, okay, sisi ni binadamu, naelewa. Mafans maze, muelewe Papichulo ni hasira ilikuwa inamfanya. Unaona sasa ni kijana mtulivu, hana mambo. Hana mambo, yuko simple tu yani, yako cool yani. Anyway, wanangu wa nguvu, nishamaliza hivyo show na vile nimewaahidi bado nitazidi kufuatilia, lakini wanangu wa Nairobi, wanangu wa Nairobi, wanangu wa Kisii. Hey, hivi karibuni kwa njiani nakuja bwana, mambo mapya mapya mazuri yaja, sio? Enda pale na nyuma ya kamera ni Mtumbadi, kizungumzia Mtumbadi jua ni Igo Dena. Igo Dena pia anafanyaga pranks zingine amazing sana. Fika pale, subscribe kwenye channel yake. Angalau tuzidi kupanda pamoja bwana. Unajua furaha yangu ni kuona mtu ambaye tuna work pamoja anazidi ku grow pia. Unaelewa? Pull up maza, fika pale, subscribe kwa channel yangu pia, tuzidi kuinuka pamoja.